Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wapenzi wa Islam na wale ambao bado hawajabahatika kwa Islam, baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma huu si mwingine ni mtukufu wa daraja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na leo nataka tuendelee na aya ya 86 katika sura ya 18, Surat Kahfi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, hatta idha balagha maghariba ash-shams wajadaha taghrubu fi aini hami'at. Until when he reached the setting place of the sun, he found it setting in a spring of black mud or hot water. Wawajada indaha qauman. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza katika aya hiyo ya kwamba mpaka alipofikia katika machweo ya jua aliliona jua likizama juu ya matope, yani likitua juu ya bahari yenye matope meusi, na hapo aliwakuta watu. Kwa hiyo Qur'ani inatulipotia tukio hili karne ya 7 kwamba Dhulqarnaini alifika katika eneo hilo, lakini ukiitazama aya ya Qur'ani kuna neno imelitumia, hata idha balagha maghariba shamsi wajadaha taghrubu fi aini hamiat. Kuna neno aini hamiat, a black mud spring. Kwa hiyo eneo hili ni black mud spring, yani ni eneo ambalo lina bahari yenye matope meusi, yani lina chemchemi yenye matope meusi. Ni kuonyesha kwamba ni sehemu maalum ambayo kuna tukio maalum. Sasa katika wafasiri mbalimbali waliofasiri, kuna neno lingine katika fasiri limewekwa linaitwa aini hamiati, a hot spring. Hii ndio ambayo ni tafsiri ya kwamba chemchemi yenye maji moto ndio aini hamiati. Kwa hiyo kuna neno aini hamiati na aini hamiati. Kwa hiyo aini hamiati ni sehemu ambayo ina maji ya moto. Kwa hiyo sehemu ambayo ina maji moto inaitwa Kiarabu aini hamiati. Kwa hiyo ni kitu ambacho Waingereza wanakiita a hot spring. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ina chemchemi ya maji moto, ndio aini hamiati. Lakini Qur'ani imetumia neno aini hamiati ikiwa ina maana a black mud spring. Kwa hiyo hapo ndio imeelezea tukio la Dhulqarnaini kuliona jua likitua katika chemchemi yenye matope meusi, a black mud spring. Kwa hiyo ni chemchemi ambayo ilikuwa ina matope meusi. Sasa watu leo duniani bila kuitazama Qur'ani kitaalamu kwamba ilikusudia nini katika maeneo hayo. Kwa hiyo Dhulqarnaini alionyeshwa, lakini alionyeshwa kwa maana kwamba ni sehemu ambayo Mwenyezi Mungu anaeleza kuna kitu ambacho kitakuja duniani, kitu muhimu sana kwa wanadamu. Qur'ani ikawa imepointi hapo. Kwa hiyo Qur'ani imeelezea historia, na hii historia na athari ya maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuelezea aini hamiati, sehemu hii ambayo ni a black mud spring, ambapo ndipo Dhulqarnaini aliona sehemu hiyo. Kuna jambo muhimu sana nataka ulitambue. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanahoji, oh, tunapozungumzia science wanasema oh, Qur'ani inazungumzia kwamba jua imezama katika matope, bila kuangalia Qur'ani imekusudia nini. Sasa hapa tunaenda kisayansi, alafu tutaenda pia kihistoria. Sasa ukisoma katika kitabu cha Sheikh Muhammad Al-Tahir Ibn Ashur, katika kitabu kinaitwa At-Tahrir wa Tanwin, At-Tahrir wa Tanwir, katika kitabu hicho anasema Sheikh Muhammad Ibn Ashur, Sheikh Muhammad Al-Tahir Ibn Ashur anasema wayadhharu anna hadhihi al-aini min uyuni an-nafti, wayadhharu anna hadhihi al-aini min uyuni an-nafti. It appeared that this spring is one of the wells of oil, kwamba na imedhihirika ya kwamba it appears that this spring is one of the wells of oil, kwamba imedhihirika ya kwamba chemchemi hii ama chemchemi hii ni katika sehemu ambayo ndipo vimepatikana visima vya mafuta. Kwa hiyo anasema it located On the coast of Caspian Sea, kwamba imeweza kugundulika katika bahari ya Caspian Sea, yani katika pwani, coast of the Caspian Sea, katika pwani ya Caspian Sea, where the city of Baku is, sehemu ambayo inapatikana jiji la Baku, ndio inapatikana eneo hilo. Sasa eneo hilo ambalo kama unavyoona katika ramani ndio sehemu ambayo Dhulkarnaini aliona jua linatua katika chemchemi yenye matope meusi. Sasa sehemu hii Qur'ani imeipoint kwa sababu kuna tukio muhimu sana. Ni wapi sehemu hiyo? Kwa sababu tunaambiwa hapo ni katika bahari ya Caspian Sea. Ukitazama katika ramani hiyo utagundua kwamba eneo hilo ni sehemu ambayo ilikuwa inaitwa Azerbaijan. Azerbaijan katika eneo ambalo limegundulika ni katika mji unaitwa Baku katika kipindi hicho. Na ndio maana leo historia inaonyesha wazi ya kwamba kuna mji unaitwa Black City, ndio eneo hilo. Kwa nini Black City? Ni kwa sababu Qur'ani imetaja neno aini hamiat, a hot mud spring. Inasema ni black mud spring, kwa hiyo ni chemchemi yenye matope meusi, na ndio maana eneo hilo likaitwa Black City. Kwa hiyo ni mji mweusi unatokana na aya ya Qur'an. Kwa nini ni mji mweusi? Leo kihistoria ukisoma, ingia katika Wikipedia ili ninachokieleza uweze kujua historia ya sehemu hiyo. Ndio sehemu ambayo mafuta yamegundulika. Na ukitaka kujua hilo, ingia katika Wikipedia, andika neno hili petroleum seep, petroleum seep, au andika Black City, utakuta historia utaletewa hapo. Ndio utagundua kwamba Qur'ani ilieleza kitu sahihi na leo watu wanafaidika. Ni sehemu gani leo? Sasa nataka tuingie katika historia, wanakuambia history. Tunaenda katika historia. Ukisoma katika mtandao huo wa Wikipedia, nasema Black City Baku in 1913, kwamba Black City ambao ni Baku ilitokea mwaka 1913. Baku was incorporated into the Russian Empire in 1813, kwamba Urusi iliweza kutawala eneo hilo, yani iliweza kuiongoza eneo hilo la Baku ambao ni Black City katika dola ya Urusi mwaka 1813 under the Treaty of Gulistan, kwa ikiwa chini katika utawala Gulistan. Soma historia hiyo, ni kuonyesha kwamba Qur'ani ilichokieleza imeeleza kitu ambacho ni kitu kilikuja kutokea, na ndio maana leo katika bara la Urusi ni katika super power duniani. Urusi ni katika super power duniani kwa sababu ni jiji ambalo ama ni nchi ambayo iliweza kupointiwa ama ni bara ambalo liweza kupointiwa na Qur'ani kuwa kuna kitu muhimu kipo hapo. Kwa hiyo katika sehemu ile sehemu ambayo Qur'ani imeitaja Aini Hamiati ndiyo sehemu ambayo watu walikuja kugundua visima vya mafuta kwa mara ya kwanza katika eneo hilo. Kwa ni kuonyesha kwamba Qur'ani hapa iliturudisha kihistoria na tukio hili linaonekana wazi kabisa. Sehemu hiyo historia inaonyesha ndio sehemu yaliweza kupatikana mafuta, yani oil, ndani ya Qur'ani imeelezwa katika sura ya 18 aya ya 86. Eneo hilo ni eneo maalum, limeelezwa athari ya maneno ya Qur'ani ni kwamba sehemu hiyo ndipo ilipokuja kugundulika petroli katika eneo hilo la bahari ya Caspian. Kwa hiyo ni katika ufukwe ama coast of Caspian Sea. Kwa hiyo ni sehemu ambayo katika pwani ya Caspian Sea ambao ni katika mji wa Baku kama unavyouona. Kwa hiyo ndio maana Sheikh Muhammad Al-Tahir ibn Ashur akaeleza kwamba wayadhharu anna hadhihi al-ayn min uyuni an-nafti wa alwaqi'atu ala sahil al-bahr al-Khazar. Kwa hiyo al-Khazar ndio Caspian Sea. Anasema alwaqi'atu yani located ala sahil al-bahr al-Khazar, kwamba imeweza kupatikana, inasema located on the coast of Caspian Sea. Kwa hiyo ndio sehemu hiyo Caspian Sea ni katika bahari ya Al-Khazar.
Al-Khazar, ndiyo Caspian Sea, ambao haithu madinat Baku, ambapo ni katika mji wa Baku. Anasema the city of Baku is, ndio hapo tunaelezwa kwamba haithu madinatu Baku, haithu madinatu Baku wafiha manabi'u al-ana walam yakun ma'rufan yawmaidhin. Kwa hiyo ndio hapo anasema and there are oil sources now and it was not known then at the time. Kwa hiyo ni sehemu hii kwa kipindi hicho watu walikuwa hawajui, lakini wamekuja kugundua baadaye. Kwa hiyo Qur'ani imeutangulia ulimwengu wa sayansi. Qur'ani imeutangulia ulimwengu wa sayansi na imeeleza tukio ambalo matokeo yake yamekuja kujulikana, na ndio maana leo katika dunia eneo hilo ndio eneo ambalo watu wameweza kugundua kwamba oili imeweza kusambazwa, yani mafuta yameweza kusambazwa kwa kiwango kikubwa, takriban 90% ya kusupply mafuta. Visima vilijengwa na viwanda mbalimbali vya kusafisha refineries, yani ambao vilikuwa vinasafisha mafuta. Kwa hiyo ni kuonyesha wazi kwamba Qur'ani imeeleza tukio la umuhimu sana, na ndio maana leo katika eneo la Azerbaijan katika mji wa Baku ambao ndio Black City, ndio sehemu ambayo kwa sasa Azerbaijan ndio inamilikiwa na dola ya Urusi. Ndio maana leo Urusi inakuwa ni superpower duniani. Huu ndio ukweli wa maneno ya Qur'an. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.